Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Baadaye kuna mzee mmoja akaja akaleta posa yeye.
Gani?
Kipindi hiko nina miaka 13, yule mzee alikuwa na hiyo 40 something, yani kuanzia 44 kwenda huko juu.
Ile siku ya kwanza kutolewa bikira ulijisikiaje?
Ni kitu ambacho hadi leo kimenipa kilema, kwa sababu hadi leo sipendi kufanya mapenzi. Hadi leo sijai kukaa hivi nikajisikia natamani kuwa na mtu. Hadi leo sijai kuwa na hisia na mwanaume yeyote. Hadi kesho. Kwa hiyo haikuwa kitu kizuri, haikuwa, sitakagi hata kuongea. Yaani kama nimepata, sio wengine wanasema kama kuathirika kisaikolojia, wengine sio wanasema sio, nashindwa hata kuielezea zaidi. Kwa hiyo haikuwa siku nzuri kwangu kwa sababu hadi leo imenipa kilema hicho. Baada ya kurudi Songea, no, sikuwa la tano, nilikuwa la sita, Baada ya kurudi Songea nilikuwa nategemea shule zitafunguliwa nifanyiwe process za shule. Nilikuwa na subiri muda wa shule ufike, nikajua nitabadilishwa, nihamishiwe shule kule. Lakini kabla ya huo muda kufika, zikaanza kuja barua za posa. Mara zimeletwa barua hii, mimi nikaa nakataa. Salma imeletwa barua ya posa, hapana, muiteni, nakataa, hapana. Zikawa zimekuja barua mfululizo. Lakini zote nikaa nakataa kwa sababu wakati niko mdogo mimi nilikuwa na asili ya mwili. Na wakati niko mdogo yani nilikuwa hivyo kibonge sana. Kwa hiyo sasa hata mtu kujua huyu ni mdogo, mtu anajua ni mkubwa tayari ameshakomaa hivyo. Kumbe ni unajua ni ile tu asili ya mwili. Anyway, katika kukataa sawa, maisha yakawa yanaendelea. Baadaye kuna mzee mmoja akaja akaleta posa yeye. Ni shehe mkubwa tu, imamu wa msikiti mkubwa tu pale mjini. Lakini hata nimeshataja hivyo anyway. Baada ya kuleta posa nikataarifiwa, nikaitwa. Yule mzee akaja tukaonana. Nikamwambia hapana, siwezi, mimi bado mtoto sana na pia nahitaji kusoma. Nikaishia hapo. Ilivyoishia hapo, kumbe kuna mambo yakawa yanaendelea nyuma yangu pasipo mimi kujua. Kwa hiyo baada ya mimi kukataa, kuna mambo wenyewe wakubwa wakawa wanaongea nyuma yangu pasipo mimi kujua. Mwisho wa siku napangiwa tarehe ya harusi. Oh my God. Sitoweza kusahau. Sitoweza kusahau.
Na kipindi hicho wewe ulikuwa na umri gani na yule mzee ambaye alikuletea posa ambaye alikuwa anatakiwa kukuoa alikuwa na umri gani?
Kipindi hiko nina miaka 13, yule mzee alikuwa na hiyo 40 something, yani kuanzia 44 kwenda huko juu. Ya alikuwa ni mtu mzima kwangu. Yani alikuwa ni mtu ambaye ananizaa hata alikuwa anakimbia. Hivyo kwa sababu ana watoto umri wangu mimi, alikuwa na watoto umri wangu mimi, na nilimkuta na watoto wengine. Anyway, nilivyoambiwa siku fulani unaolewa, niliumia sana na nilikataa, lakini mwisho wa siku nikaa na chungwa. Mimi nilikunywa hadi sumu. Na nimefanya matukio mengi sana ya kujidhuru ili mradi tu nisiweze kuolewa, lakini yote yalishindikana. Na hata siku ya harusi niligeuka kuwa nyanya. Unajua nilikuwa mwekundu. Nilikuwa mwekundu sana. Yani kwa sababu nilikuwa nalia tu, sina amani, nalia tu. Yani hata ile unakubali mtu ndo unakaziwa jicho hapo, yani lazima useme unakubali. So ile no way, yani oh my God.
Yaani ni nani ambaye alikuwa anakulazimisha uingie kwenye ndoa na mtu ambaye hujampenda, na kwa nini alikuwa anakulazimisha uingie kwenye ndoa?
Sijajua wao walikuwa na sababu gani hasa, lakini mamangu mkubwa alikazania zaidi, baadhi ya ndugu zangu walikazania zaidi. Sijajua sababu yao au kivipi, kwa sababu kama yule baba Alikuwa tu jina kubwa, lakini alikuwa na pesa, ila baba yao yani ilikuwa tu ni watu maarufu pale. Lakini sasa sijajua wao walikuwa ni wanajua ni mtu ambaye ana pesa sijui, na wengine walikuwa wananiambia kuwa zimeshaletwa barua nyingi sana, kwa hiyo mwisho wa siku itakuletea kama nuksi, kama balaa. Inawezekana mwisho wa siku usiolewe kabisa, kwa sababu kama hivi kila siku unakataa. Lakini umri nilikuwa bado, hiyo sio sababu. Sio sababu eti mimi Mungu aje kunilaani kwa sababu nimekataa sana wanaume, basi eti ndo baadaye nije kupata nisiolewe kisa nimekataa. No, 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 sio sababu. Lakini ndo hivyo, kila mtu ana sababu zake. Anyway, sasa nilikuwa nachungwa na kiasi kwamba nilikuwa nashindwa kutoroka. Mimi sio mtu wa kuwa na marafiki, sio mtu wa marafiki, sio mtu wa kutoka toka. Na vile Songea nilikuwa mgeni, nilikuwa nawaza hata nikitoroka mwisho wa siku nikasema nisije nikaenda kuwa tu chokora bure. Sikuwa najua hata kituo cha polisi kiko wapi, nilikuwa hata sijui, kwa sababu kama ningekuwa ningepata upenyo ningefanya chochote kile, kwa sababu sikuwa ridhaa kabisa. Miaka 13 ni mtoto mdogo sana. Ni mtoto mdogo sana. Hata siku ya ndoa wakati tunaondoka pale, huwezi kuamini nilisoma kila sura ambayo naijua mimi, kila dua ambayo naijua mimi nilikuwa nasoma, ili mradi lile gari la harusi lipinduke nife peke yangu. Sikutaka mtu mwingine yote adhurike, nitaka tu peke yangu nizurike. So vuta picha kiasi gani nilikuwa sijakubaliana na hiyo harusi. Na ndo ndoa yangu ya kwanza, na ndo najua mahusiano kwa mara ya kwanza. Anyway, baada ya kufika kwa mume, kiukweli nilikuwa simpendi yule baba. Sio kuto kumpenda, kumchukia, yani kusema apatwe na mabaya hapana, lakini kimapenzi sikuwahi kumpenda. Na hata siku ya kwanza anakutana na mimi, naona hiyo ndio imenijengea kitu kibaya zaidi, kwa sababu siku ya kwanza kama siku tatu hivi ilishindikana, kwa sababu nilikuwa ile nakimbia naenda, nilikuwa nakimbia naenda kulala uvunguni kwa watoto zake, chumba cha watoto, nilikuwa najificha.
Yaani ile tendo la ndoa. Kumbe alikuwa hadi na familia.
Alikuwa na watoto, nimekuta na watoto pale nyumbani walikuwa wanne na mwingine alikuwa wa nje watano hivyo. Kwa hiyo sikuwa ridhaa. Siku hiyo tu alirudi mapema. Baada ya kurudi mapema, na mimi sinajua sio usiku sasa hivi, nikawa tuna mambo mengine. Baadaye akaita Salma, akauliza kama kuna kitu kipo, akafunga mlango. Kilitokea kilichotokea, lakini ilibidi aangalie kwanza, huyu mtu hataki, huyu mtu mtoto, huyu mtu hivi. Basi ilibidi hata na yeye angetumia hata wanaume wake kujua jinsi gani ya kumwendo mtoto ama mtu ambaye meu Deus. Anyway. Baada hapo maisha yaliendelea hivyo, lakini maisha yangu yote sikuwahi kuwa na furaha.
Ndo siku ya kwanza unatolewa bikira. Tusifumbe fumbe, Ile siku ndo katolewa bikira. Ile siku ya kwanza kutolewa bikira ulijisikiaje?
Ni kitu ambacho hadi leo kimenipa kilema, kwa sababu hadi leo sipendi kufanya mapenzi. Hadi leo sijai kukaa hivi nikajisikia natamani kuwa na mtu. Hadi leo sijai kuwa na hisia na mwanaume yeyote. Hadi kesho. Kwa hiyo haikuwa kitu kizuri, haikuwa, sitakagi hata kuongea. Yaani kama nimepata, sio wengine wanasema kama kuathirika kisaikolojia, wengine sio wanasema sio, nashindwa hata kuielezea zaidi. Kwa hiyo haikuwa siku nzuri kwangu, kwa sababu hadi leo imenipa kilema hicho. Mimi naweza nikaishi tu, naishi, nafanya tu mambo yangu hivyo. Kikubwa ndo maana na focus sana kwenye kufanya kazi. Okay, watu wanaokuona maybe appearance, kila mtu anaweza akakudefine anavyojua yeye. The way vile unavyoonekana, kila mtu anakutafsiri anavyojua yeye. Kipenzi, mimi napambana sana, natafuta sana sana kupita sana. Sehemu zingine mimi naingia, wewe uingie. Sehemu nyingine naingia, hata mwanaume pia anashindwa kupita, lakini napita. Kwa sababu nimejijengea kuwa nisipojifanyia mimi mwenyewe hakuna kunifanyia. Na nisipojifanyia mimi mwenyewe, kwa sisi wanawake mwisho wa siku utataka mseleleko, ndio mwisho wa siku unajikuta unafanya kitu bila ridhaa yako, ili mradi tu yako yaende. Na kuna wengi wameingia kwenye matatizo kwa sababu ya kutaka ule wepesi. Okay, hapa nilipo kwani siwezi kupata mtu wa kunionga kunifanyia kila kitu? Wako watu. Sijazeeka hivyo kiasi kwamba siwezi kupata mwanaume sijui labda mwenye pesa zake wa kunisaidia kunifanyia, lakini huyo sio Salma. Mimi napenda kutafuta mwenyewe pesa yangu na kuwa na uhuru nayo, kwa sababu mwisho wa siku mume wangu alikuwa na hela sana. Yaani wakati tupo maisha yalibadilika sana ndani ya muda mfupi. Alikuwa na hela sana, lakini bado pesa yake mimi haikunisaidia chochote, kwa sababu ni ya kwake, haikuwa ya kwangu.
Na mmedumu kwenye ndoa miaka mingapi?
Miaka mingi.
Miaka mingi nimekaa, miaka mingi. Mimi nimetoka kwake 2016. Nimeolewa 2010, 2002, nimetoka kwake 2016. Hata nyinyi watu wazima tu hamwezi kukaa kwenye ndoa kiasi hiko. Anyway, nimekaa sana na hata kukaa sana ndio hivyo, mara kidogo nataka kuondoka, mara nitatulia. Mara kidogo nataka kuondoka, kidogo nitatulia, ndio maisha yalikuwa hivyo. Na mimi hata kuingia kwenye sanaa, niliingia kwenye sanaa ili mtu mume wangu aniache. Kwa sababu nilisema mwanzo yeye ni shehe, ni shehe mkubwa, imamu. Kwa hiyo nikasema sanaa na ushehe wapi na wapi. Kwa hiyo nikajua nikiingia huko lazima mzee atachukia, ataniacha. Lakini ndo oh my God.
Ni changamoto gani kubwa ambayo ulikuwa unapitia kwenye ndoa yako?
Kuto kumpenda tu, kuto kuridhika tu kumuona, kuto kufurahia naye tu basi. Lakini amenilea kama mtoto wake. Na hadi sasa hivi tuko vizuri sana. Yaani tuko vizuri, tunaongea vizuri, tuna sijui hata nikiwa na shida mimi hata niende sehemu ahitajike mtu mdhamini ama mtu kama nini, naandika namba yake na mtaarifu yeye. Like my daddy hivyo. Yeye ndo amenilea. Yaani yeye ndo amenilea toka niko mtoto.
Na mlipata watoto?
Ya, nimezaa naye, nina watoto naye. Nina watoto wengi, tuna watoto shule nzima. No, siwezi kuelezea kwa sababu nina sababu ya kutokuelezea watoto. Tutaendelea mbele ya safari. Tutaendelea mbele ya safari, lakini nimepata alhamdulillah, nimepata watoto kwa sababu haijalishi nafurahia tendo ama sifurahii tendo. Mfano, chukua maharagwe ama mbegu yoyote imwage hapo chini. Kama ile ardhi ina rutuba, ikija maji ama mvua au maji ya namna yoyote au unyevunyevu wa namna yoyote, kama zile mbegu ni nzima zitamea. Kwa hiyo haijalishi umezifukia ndani ama haujazifukia ndani. Kwenye system ya uzazi sina tatizo lolote. Tatizo naona kwenye moyo wangu tu labda. Hivyo kwa hiyo kuzaa, nimezaa na watoto alhamdulillah.
Na umetuambia kwamba mmeachana 2016. Ni sababu gani kubwa ambayo ilipelekea mkaachana?
Sababu sikuwahi kufurahia ndoa yangu. Maisha yote nakaa pale. Mimi kwangu magari sio kila kitu, nyumba sio kila kitu, pesa sio kila kitu, furaha yangu ndio kila kitu na amani yangu. Kwa hiyo haijalishi tulichuma vingapi. Nimemwacha vizuri kiasi kwamba kuna wengine wanaona kama taila, kwa sababu nimemkuta mwanaume ana hela, nimemwacha ana hela, yuko tuko na asset nyingi, majumba ya Semeki Songea, Dar es Salaam yapo, magari ya kutembelea nilikuwa nabadilisha hivyo, lakini bado furaha yangu ndo kila kitu mama, amani yangu ndo kila kitu. Kuna watu wana mapesa mengi sana, lakini kama huna afya nzuri, pesa unaoni maana ya pesa eh? Inawezekana mtu ukaishi kajumba ka ovyo ama kajumba kanyasi ama kijijini au maisha yote mtaani kwetu huku unakula bamia dagaa kila siku, mlenda maharage, ukawa na amani, sio tatizo. Lakini kuliko kula nyama kila siku, lakini nyama ina misumari, nyama no, I'm so different kabisa.
Kwenye maisha yenu ya ndoa ulishawahi kumfumania?
Oh, nitachuma dhambi. Ni mstaarabu sana na sidhani pia kama nitakuja kupata mwanaume kama yule kwenye swala la mahusiano. Si mtu hapa pale hapa pale kabisa, nitachuma dhambi. Sio kwa sababu nimeachana naye basi nikamuongelea kwa mabaya hata kama hayapo. Na wala hata sikuwahi kuhisi chochote kile. Yeah.
Vipi wewe ulishawahi kumchiti kwa sababu ulikuwa umpendi?
Kuto kumpenda kusababishi mtu umchiti, kuwa na maamuzi. Nilikuwa na rafiki wa kiume sawa, lakini sikuwahi kumchiti. Nilikuwa tunataka kupata faraja, kuongea na mtu nipate tu faraja, niwe karibu, yani hivyo, lakini sio kumchiti hivyo. Nilikuwa na mahusiano baada ya kutoka kwake. Kuna kipindi nilitoka sikuwa na talaka. Kama nilimkimbia fulani hivi. Pale baadaye nikawa na mahusiano, lakini baadaye mambo yalikuwa mengi, it is long story. Tukianza kusimulia hapa itafika hadi sijui ngapi ya 20 sijui. Anyway, kwa end of the day nikarudi kwake. Lakini nilirudi bila ridhaa yangu pia. Si unajua watu wazima. Mashehe. Nimejikuta nimetoka Dubai haraka haraka hata sijijui. Anyway.
Kwa ulienda hadi Dubai.
Yeah, nilikuwa Dubai.
Sababu kubwa ambayo ilikupeleka Dubai ni nini?
Huyo boyfriend wangu alikuwa yuko pale na mwanzo nilikuwa pa Dar es Salaam. Baada ya kukaa hapa kwa muda mrefu kidogo, kule nilikuwa naenda kwa ajili ya kazi kwenye kampuni.
Nimeenda kwenye kampuni kwa ajili ya kazi, lakini huwezi kuamini, nimeenda kule siku ya tatu namwambia nataka kurudi Afrika. Ananiambia Salma, are you crazy? Nikamwambia whatever, unaone crazy, unaone vipi, lakini nataka kurudi Afrika. Hazijatimia siku 7 mimi nisharudi Bongo tayari. Jamani, hizi dua hizi msitutese hivyo mashehe. Anyway, se nilipelekwa moto hatari.
Alikupiga na kitu kizito.
Haielezeki hiyo mada nyingine. Ndio maana nimekuambia story yangu tukiongea hatutomaliza, na mambo mengi sana. Kwa sababu nimeanza kuexperience mambo toka niko mtoto, nimepitia vitu ambavyo sio vya umri wangu toka niko mdogo, kwa hiyo nina mambo mengi sana. Yeah.
Du, okay, baada sasa kurudi nyumbani kwake nini ambacho kiliendelea? Kwa sababu ulimtoroka, umeenda Dubai, umekula bata ukarudi sasa.
Sikula bata, mimi sio mtu wa bata. Alhamdulillah, mimi sio mtu wa bata, sio mtu wa starehe. Namshukuru Mungu sana, kuna vitu niko navyo mbali sana. Mimi mshamba sana. Yaani wallahi mimi ni mshamba sana. Sana. Ninachokijua mimi zaidi ni kukitafuta pesa kwa njia yoyote, lakini tu sio ya kutoa mwili wangu ili nipate pesa. Lakini kwa njia yoyote ile ngumu niko tayari kutafuta pesa. Anyway, nilirudi, lakini jua sikurudi kwa ridhaa yangu. Kwa hiyo baada ya muda nimerudi kwake ilikuwa 2014. 2015 kama nilivyokuambia nimeondoka kwake 2016. Sikuwahi kuwa na furaha na ndoa yangu, sikuwahi kuwa na amani na ndoa yangu. Hadi kesho anajua mzee wa watu simpendi. Kuna muda ananibembeleza, namuonea huruma, kiubinadamu mtu analia mbele yako, lakini inabidi na mimi nianze kujionea huruma mimi mwenyewe, ndipo nimuonee huruma mtu mwingine, kwa sababu okay, nitamuonea huruma yeye sawa, lakini siko na amani ya kuishi naye, siko na furaha ya kuishi naye. Kuna maana gani? Kama nilivyokuambia, amani, furaha kwangu ndio kila kitu. Nimetoka kwake 2016. Nilipotoka kuna anti yangu moja alikuwa yuko Zanzibar. Nikasema mimi nikisema nikae hapa Tanzania mzee atanisumbua, kwa sababu mzee bado ananihitaji hata kesho. Hata sasa hivi ni simu moja tu. Hivyo hadi kesho.
Unaweza kumpigia?
Hata muda wote ule.
Hebu jaribu kumpigia sasa hivi.
Okay, naomba simu yangu.
Cameraman naomba simu.
Mbona hivyo?
Jamani, tunasubiri shemeji apigiwe simu tusikie haya ya kweli ambayo anatuambia au ni vile tu.
Yeah, naona iko
Bwana, simu hii hapa imekuja.
sasa mimi ni
Bwana mpigie shemeji. Kwanza umemsevuje?
Bi Ani.
Kwa nini Bian?
Bi Ani, Baba Ani, mwanangu anaitwa Anifa, jina lingine namuita Ani, na namba nyingine nilikuwa nimesave tu mzee mzee hivyo.
Yaani umemsave mume wako mzee?
Yeah, toka naishi naye anajua namuita mzee, yani nilisave hivyo mzee. Yeah, toka miaka na miaka, mzee si baba pia.
Bwana shemeji anapigiwa.
Ngoja hii sijui naona haiko na just wait. Okay, hapa itatoa kweli, sijui kama niko na
Kuna mwingine amesevia my love.
My love, it is my mom. Nampenda sana.
Okay.
She's my mom.
Mimi nambea.
Mama anakupenda.
Oh my God.
Oh.
Hebu nina salio mimi hapa.
Ngoja ninunue kwangu.
Nunua.
Ninunue.
Zima.
Okay.
Nini? Okay, tunamsubiri anunue salio ampigie shemeji aliyekuwa mzazi mwenzake ambaye amemkimbia kwa sababu hampendi.
Aliyekuwa mzazi mwenzangu. Ah, no, mimi nimemwacha tayari. Nishamwacha kisheria.
Yeye umemwacha mme.
Nimemwacha kisheria. Nimefuata process BAKWATA, nimemwacha kisheria.
Hivi kumbe na wanaume wanaoga uwaga wanaachwa.
Wanaachwa, kwa nini wasiachwe? Dini yetu haijatubana sana.
Na wakiachwa inakuwaje?
Ah, hawataki kuacha hawa viumbe, hawataki kuachwa. Hawa viumbe sikiaga tu.
Bwana tunamsubiri anunue salio ampigie shemeji.
Ah, jamani wa Mbeya.
Shemeji.
Ah, kama itakuwa sio muda wa msikitini, haya tampata hapa.
Sio muda msikitini huo.
Na kama hajatoka, kwa sababu ni mtu wa shughuli shughuli sana, muda mwingine anakuwa anatoka.
Jamani tuombe Mungu.
Haya.
Shemeji.
Okay, tayari.
Namba loudspeaker.
Hey. Oh, ya, nimepatikana leo.
Tunamba.
Haya, mtu asije akachukua namba ya baba watoto.
Achukue namba.
Asalamu alaykum.
Ale, wasalaam.
Oh, asalamu alaykum bani.
Waalaikum
Vipi shwari?
Shwari.
Upo kwenye kelele, nimeona nasikia kelele kelele.
Niko sokoni hapo, niko busy kidogo. Ulikuwa unasemaje?
Ah, basi ukitulia tutaongea basi. Kazi njema. Okay. Unaendeleaje lakini mguu? Umemsikia yuko busy yuko sokoni, umesikia makelele? Yeah.
Jamani.
Sikia nikuambieni kuachana sio ugomvi. Alafu kama nilivyokuambia mimi popote ninapoenda dhamana namwandika yeye. Hata hapa nikifa, yeye ndo atakuwa wa kwanza kupigiwa simu. Yeye ndo atabeba majukumu yangu yote, kuanzia atajua hapa msiba unatoka vipi hapa hadi vipi nafukiwa. Yeye. Kwa sababu hatujaachana kwa ugomvi. Na hata tulivyoachana si kizungu niseme, unajua ilikuwaje? Okay, nitakusimulia huko mbele. Ama nataka kusimulia kabisa.
Si tunataka yote yamwage hapa.
Wakati nafuata process za talaka kila kitu, mwisho wa siku alikuwa hataki kusaini. Alikuwa hataki kusaini ile talaka. Na nikamwambia, kwa sababu mimi nakumbuka nilimkuta na nyumba moja tu, afu nyumba ilikuwa ya kawaida tu, nyumba ya kawaida sana. Lakini siwezi kusema hapa nimeacha nyumba ngapi na vitu vingapi, lakini mwisho wa siku nikamwambia babani, sio lazima tufikishane sehemu mbaya, kwa sababu naweza nikaenda mahakamani, tukiondoka nje ya dini tukienda huko tena utakuwa mziki. Kwanza watanisikiliza, na unajua saa nyingine ukiwa umeghadhibika mtu kuna vitu vingine huwezi kuvificha kuongea. Sio pete ya ndoa, bora angalia sana. Acha umbea. Anyway, sasa nikamwambia kubali kitu kimoja. Kubali kusaini karatasi hizi za talaka au la. Kubali kusaini hizi karatasi za talaka au la, basi wacha mimi niende mahakamani. Tukienda mahakamani basi jua kama unavyo 10 utabaki wanavyo 5. Kama unavyo 20 utabaki wanavyo 10. Si, mimi nikamwambia ninachokihitaji ni sahihi yako tu kwenye talaka. Sihitaji hata shilingi 10 yako. Sihitaji chochote kile kutoka kwako. Nipe tu sahihi yako. Dunia hii wangapi wangeweza kufanya hivyo? Na ukiangalia kuna kila kitu. Hela ipo, kila kitu kipo, lakini wallahi sikuchukua hata kijiko. Wewe ungeweza? Hata wewe usingeweza.
Najua hili.
Yeah. Najua ile hata wewe usingeweza. Ni 10 kwa mmoja. Lakini nilikwambia mwanzo tunaanza story. Kwangu majumba, pesa, magari sio kila kitu. Mpenzi wangu, hata kama una nyumba 20, huwezi kulala zote. Hata kwenye hii nyumba moja huwezi kulala nyumba yote. Unalala kwenye kachumba kamoja, chumba kimoja yenyewe tena kwenye kona kabisa. Ama sio sehemu tu ndogo tu ambayo unalala. Kwa hiyo havina maana yoyote. Na hata ingekuwa tunakufa basi utazikwa hata na kitanda chako, usiende kushindiliwa na udongo pale au nyumba yako itakukinga. Okay, lakini haina maana yoyote. Ukishakuwa tu mtu mwenye kuridhika na kujua hivyo, hakuna kitu kitakupa shida, hakuna kitu kitakuzuzua. Sasa nimemwacha mume wa ndoa ambaye ni baba watoto. Umeona, umesikia hapa tunaongea naye. Hasa kama ingekuwa tuongee vizuri hata asingepokea hivyo simu. Si umesikia una tatizo gani? Umesikia? Naona mmesikia.
Mimi nilitamani kuna vitu nitamani aviongee.
No, yeye alafu hata hivi nimefanya ni makosa sana. Yeye ni mtu mzito sana, ni mtu mwenye heshima kubwa sana, na kuna vitu inabidi lazima niwe na mipaka. Ni mzazi mwenzangu. Ya, hiyo tu umeshasikia inatosha, kwa sababu kama tungekuwa tuko vizuri hata asingeongea hivyo. Ila ameniambia ipo kwenye kazi na sasa hivi karibu mida ya masjidi. Akitoka hapo sokoni nini anaingia msikitini hivyo yani. Kwa hiyo siwezi asingeweza kuongea zaidi.
Upo kwenye mahusiano?
Sipo kwenye mahusiano na sijawaza, japo kuna muda nayafikiria kwa mbali, lakini inakuja inakataa, inakuja inakataa.
Toka utoke kwenye ndoa yako hadi sasa hivi umedate na wanaume wangapi?
Toka nitoke kwenye ndoa yangu, nimedate na wanaume wawili, lakini mmoja hatukuendelea.
Kwa nini?
Sijui niseme kwa nini, lakini mmoja tulikaa sana. Mimi kama hivi nimeolewa mdogo, kwa hiyo siwezi leo huyu kesho yule kesho kutwa yule, kwa sababu nimekaa sana kwenye ndoa. Okay, japo kukaa kwenye ndoa sio sababu, naona ni tabia tu ya mtu, na siwezi kubeba ndoo mbili kwa wakati mmoja.
Nikishika hapa nimeshika hapo, labda pakiisha hapo ndo niangalie pengine. Huyu mwingine tumekaa sana. Tumekaa sana. Sana jua sana. Sio vizuri kumuongelea mtu kwa mabaya. Lakini mwisho wa siku nikaona kwa sababu alikuwa anataka ndoa, mwisho wa siku nikaona hapa nitakuwa nimeruka mkojo, nimekanyaga kinyesi. Na hata hivyo wengine wanaingia kwenye ndoa wanasema wakatoe nuksi, wakatoe magundo au waonekane tu wamefunga ndoa, lakini sihitaji kuingia kwenye ndoa kwa ajili tu ya kuwaonyesha watu au kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Yeah.
Kwa na huyu wa pili ulikuwa hujampenda?
Mimi sijawahi kupenda. Sijawahi kupenda. Kumbuka mwanzo nimeongea kitu gani? Sijawahi kupenda. Lakini tu saa nyingine sisi wanawake saa nyingine zinatuponza huruma zetu. Huruma. Unajua hawa viumbe wanakuwa na maneno sana. Na saa nyingine wanajiliza sana, mwisho wa siku unaona acha nimuonee huruma. Ndio unashangaa kumbe ndio umejiingiza. Unaweza ukabahatika ukajiingiza sehemu nzuri ama sio sehemu nzuri. Sikuwahi kupenda. Kuna muda hata naogopa kupenda. Naona watu wanavyohangaika na mapenzi, naona watu wanavyoyumbishwa, watu wanavolia. Lakini sijui Mungu ameniandikia nini, ikitokea mtapenda haya.
Ni sababu gani kubwa ambayo ilisababisha hadi ukaachana na huyu mpenzi wako mwingine?
Yeye alitaka ndoa, mimi sikutaka ndoa, na mambo yake kuna baadhi ya tabia zake. Unajua si kila mtu anajijua yeye ni nani. Namshukuru Mungu sana. Najitambua, najielewa, najijua. Mimi nimezaliwa familia ya kimaskini. Mimi ndo baba, mimi ndo mama, mimi ndo kila kitu kwenye familia. Mamangu yupo, mamangu mimi ndo namuona kama ndo mtoto wangu wa kwanza. Tofauti na mamangu, ndugu zangu karibu wote wamefariki na wote wameacha watoto. Kwa hiyo nina familia kubwa sana, ndio maana hata mwanzo sikusema nina watoto wangapi, kwa sababu nina watoto wengi. Kuna watoto wengine mama zao walifariki wakiwaacha watoto wakiwa wadogo. The way nilivyokuwa nao wanajua mimi ni mama yao mzazi. Sasa na familia yangu ni watu ambao wananisupport sana kwenye kazi zangu. Sasa ikiwa hapa nitasema nina mtoto mmoja mfano labda, au na watoto wawili, ama sio na watoto watatu, ama sio wanne, sio watakuwa, au mimi sio mtoto wake, kwa sababu wengine sifanani nao rangi yao wa ndugu zangu. Kwa hiyo ndio maana hata mwanzo sikusema, kwa sababu nina familia kubwa wananiangalia, mimi ndo baba yao, mimi ndo mama yao, hivyo nimeachia watoto yatima. Na familia karibu ya watu 11, 12 wananitegemea mimi.
Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Nilivyotoka kwa mzee sikumalizia muda ule story. Nilivyotoka kwa mzee nilikuwa nje, nilikuwa nimeanza sasa, kuna swali sijui ilikuwaje nikasikumalizia. Okay, wacha kwanza nikujibu ili afu nitarudi kule. Nilikuwa nafanya biashara lakini nilipata mtihani hapa katikati, biashara imenishinda. Umeona hizi kovu? Umeona? Nimepinduka na gari, nilikuwa nasafirisha mzigo. Nilikuwa na mzigo kwa sababu muda wa msimu, nikasema kwa sababu niko hapa sasa hivi safari imesimama, wacha kwanza basi nifanye mambo mengine. Kwa hiyo nikawa nimeuza kibanda changu kimoja, nikawa nafanya biashara zangu. Kwa hiyo nilikuwa zaidi nimebezi kwenye biashara za mazao. Kwa hiyo nimemaliza, nimefanya biashara za mazao, nilivyoona msimu mnakata basi nikapakia zangu mzigo nihamishe sehemu nyingine. Sasa wakati napeleka mzigo huko njiani nikapata mtihani. Nilipata ajali mbaya sana. Namshukuru Mungu, yani nilikuwa nakufa. Umeona kama kuumia hapa, hii ilikuwa kabisa shingo huko, kichwa kule, kwa sababu nilikuwa kwenye lori. Lori lilipinduka hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina biashara, ndio niko nafanya fanya vi-movie hapa, leo movie hii, kesho tamthilia hii, kesho kazi hii, ili tu kupata riziki hivyo mkono uende kinywani.
Umesema hapo kwamba uliuza kibanda chako, nataka kumaanisha uliuza mjengo kimoja.
Yeah. Kwa hiyo unaniuliza?
Hebu tuibie siri kwanza, unamiliki mijengo mingapi?
Sio kitu cha kueleza kwenye mitandao. Kwa wanaojua wanajua. Kuna vitu unaweza ukajivuna navyo, jivune kazi yako, uwezo wa kufanya kazi, jivune chochote, lakini huwezi kujivuna kwenye asset zako unazomiliki. Si kila mtu anayeangalia hapo mzuri. Mwingine atafurahia, hongera sister, mwingine ile, lakini mwingine tumuone nani, au mwingine ndo anakunja kabisa ile. Na okay, mitihani tumepangiwa binadamu, mitihani ni ya Mungu, lakini kuna mitihani mingine tunapewa na binadamu wenzetu. Si kila mtu anakutakia heri, anakutakia mema. Nina mijengo kadhaa alhamdulillah.
Na hata safari nimefika, huyu ex wangu amenipa naye tena moja, ameniongezea.
Ex kakupa.
Ex kanipa.
Kwa hiyo tunao mingapi?
Ah, no. Siwezi kusema. Yeah, kidogo.
E bana, kuna binti hapa anakutazama anapitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano yake au kwenye maisha yake ya kawaida. Anatamani umshauri kwa sababu wewe ni mtu tayari ambaye ushapitia changamoto nyingi sana, misukosuko mingi sana umeshaipitia. Ukipewa nafasi ya kumshauri binti kama huyu unaweza kumshauri nini?
Kwanza jitambue wewe ni nani. Pili, unataka nini? Ukituliza akili kila kitu kinawezekana. Mimi nimetoka kwa mume, sikutoka hata na shilingi 10. Baadaye wakati naondoka nikamwambia tunaomba nisaidie nauli. Huwezi kuamini, nilimwambia naomba nisaidie nauli ya kunitoa Tanzania kunifikisha Mozambiki, kwa sababu kipindi hiko mama yuko nyumbani Mozambiki. Ndio kitu ambacho alinisaidia. Sasa angalia, nimetoka kwa mume 2016, sina chochote kile. Lakini hadi sasa hivi alhamdulillah, si haba. Familia wana uhakika, yani njia ya chooni haijawahi kuota nyasi nyumbani. Haijawahi kuota nyasi. Hivyo thubutu, jitambue wewe ni nani, unataka kufanya nini. Mahusiano yapo, mahusiano yapo tu. Usipeleke sana na hisia. Jitahidi kucontrol hisia yako, kwa sababu kuna mahusiano mengine mazuri yatakuwa yana faida kwako, mahusiano mengine yatakuwa hayana faida kwako. Nikisema faida sio kusema kupata pesa, la, kwa sababu miili yetu sio biashara. Miili yetu sio vitega uchumi. Nikisema faida kwa sababu kuna mwanaume mwingine mfano anataka kuja kwangu mimi, basi anataka nisiishi tena kwenye ndoto zangu mimi, niishi kwenye ndoto zake yeye. Okay, sio mbaya mtu akikwambia okay, acha kazi hii, basi kama kuna sehemu nyingine kitu cha kuweza kufanya sawa. Lakini sio mtu akustopisha kile kitu ambacho unakifanya ama kutoe kabisa kwenye reli. No. Muhimu kujitambua wewe ni nani, unahitaji kuwa nani, unahitaji kufanya nini. Ukishavijua hivyo basi hakuna mtu anakusumbua. Ukishajijua wewe ni nani, basi utajua kile unachokifanya unakifanya kwa ajili gani.
Bwana, mimi kwenye kumalizia malizia natamani ongee na watazamaji kwa ufupi kuhusiana na hii. Umesema unaigiza, watakupataje? Labda kuna mtu ambaye amevutiwa naye anataka kufanya naye kazi, atakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Kibaya kama nilivyosema mwanzo, mimi mshamba sana. Miaka na miaka watu wananiambia kwenye Instagram, so mtu wa Insta hivyo, so mtu wa mitandao. Hata TikTok nimeingia mwaka hii ndo nimeingia TikTok. Na sio kivile, yani saa nyingine naweza nikakaa kabisa hata sina habari nayo. TikTok unanipata kwa jina la Salmada. Salmada 3077, Salmada 3077 unanipata TikTok. Kwenye Instagram haiko active kwa sababu tu huwa naweza nikakaa hata miezi nisiguse, lakini tu siku labda nikitaka kupata taarifa fulani zaidi nilikuwa naitumia wakati nipo nje kujua taarifa za nyumbani hivyo zaidi. Hivyo yani sio mtu wa mitandao sana hivyo. Hata Facebook hata sijuage wanaitumiaje.